Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ambaye pia ni naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde amesema wakina mama wote wajane wanaojishughulisha na shughuli za ujasiriamali watakopeshwa bila riba ili kukuza biashara zao. Mavunde ameyasema hayo Machi 29 mwaka 2023 alipotembelea na kuzungumza na wafanyabiashara wa soko la Majengo ili kusikiliza kero na changamoto mbalimbali. Akiwa sokoni hapo, Mavunde amechangia kiasi cha shilingi milioni 2 ili kuongeza mtaji wa wanakikundi, huku akikabidhi viti 100 vya mradi wa kikundi cha Mavunde Garden Majengo.
Ndugu zangu, kwa nini sijafanya hivyo mpaka leo? Kwa sababu tumepata fedha kupitia Benki ya Dunia kwa ajili ya kufanya maboresho, kuliboresha, sio kulijenga, kuboresha soko letu ili liendane na mazingira ya kisasa. Kwa humu ndani itakuja baadaye, wataweka mifumo ya umeme, watakuja kwenye mifereji humu na kwenye maeneo ya mapaa. Sasa nikaona nisifanye kazi mara mbili, kwa sababu mimi ni mtoto wenu, sikimbii, niko hapa na sijawahi kuwadanganya. Nikasema tusubiri kwanza pakamilike katika haya maboresho, ili tukifunga tufunge moja kwa moja. Hiyo ni hatua ya kwanza ya feni. Lakini makamu mwenyekiti ananiambia kwenye TV tunaweza tukaitoa kwa TV, tunaomba ije, na mimi nasema kwa sababu issue ya feni inasubiri maboresho, lakini swala TV, ndugu zangu wakina mama na wakina baba wa Mavunde Garden, siku ya Jumamosi nawaletea TV yenu kingamuzi cha Azam TV
Labda mheshimiwa, hapo Jumamosi ipi?
kesho kutwa.
Jumamosi ya kesho kutwa.
Majengo oye! Majengo oye! Kwa ndugu zangu, lile la feni tutasubiri, lakini la TV linawezekana. Kwa Jumamosi nawafungia TV na kingamuzi cha Azam, muanze kufuatilia na kupata taarifa mbalimbali za habari. Sasa kingamuzi mwenyekiti, najua mtaweza shilingi 10,000 sijui kuweka kwa mwezi. Mtalipa eh?
Tutalipa.
Kingamuzi mtalipia.
Tutalipia. Tutalipia.
Sasa baada ya hayo, naomba nijibu risala yenu. Nataka nianze na eneo la kwanza. Eneo la kwanza mlizungumza kuhusu mnataka niwaongezee mtaji ili muendelee kukopeshana. Sasa katika eneo la kwanza nitafanya mambo mawili. Mambo mawili ambayo nitayafanya katika eneo hilo la kuongezea mtaji ili muendelee kukopeshana. Cha kwanza, nitawaletea taasisi moja ambayo mimi nimeshiriki kuwaleta hapa Dodoma, wanaitwa Sokoni Microfinance, ambao nimeshawapeleka baadhi ya masoko. Wale nitawaleta sasa hivi wanafanya kazi na kina mama pale Sabasaba, lakini nitawaleta, tutakaa tuzungumze nao, tujue mahitaji yenu, wao watakusaidieni kutoa fedha ya kuongeza mtaji kwa riba nafuu sana, mkiwa mnakopeshana, ile ambayo inabaki mtarudisha kwao pale Sokoni Microfinance. Kwa wao watawasaidia kuongezea mtaji katika eneo hilo. Lakini sambamba na hilo, wakina mama wote wajane, kama kuna wakina mama wajane wako hapa, wao tutawakopesha bila riba. Ukikopa shilingi 500,000 utarudisha 500,000 yako hiyo hiyo, lakini lazima uwe mjane. Wakina mama wajane ndio watakopa bila riba. Haya, mimi Wanaume hawaitwi wajane, wanaitwa wagane. Sasa kwa wanaume hawajaniambia bado, tutaulizia. Waliniambia kina mama wajane. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tutaendelea nayo. Lakini la pili, la mimi kuongezea mtaji kwenye kikundi chenu na wachangia shilingi milioni 2 ziongezee kwenye mtaji wenu. Kwa hiyo naongezea milioni 2 kwenye kikundi chenu, muendelee kukopeshana. La tatu, ninawaletea benki ya biashara. Wao wanayo huduma ya swala ya bima, na huduma hii ni huduma nzuri sana, naifanya hivi sasa. Wiki ijayo nakwenda kuizindua huduma hiyo. Nimewalipia huduma hiyo wachezaji wote wa zamani wa Dodoma, nimewalipia huduma ya afya kwa mwaka mmoja na kwenda kuwakabidhi kadi zao wiki ijayo. Kwa hiyo nitawaleta waje sokoni, tutazungumza nao katika vile vifurushi mvione, ni vifurushi rafiki sana ambavyo sio wewe tu, hata kama ni baba hapa yuko hapa amefiwa, inakwenda mpaka kwenye familia yake. Ni kati ya vifurushi vizuri sana ambao nimeviona. Kwa wiki ijayo nitawaleta hapa, nitaongea na mwenyekiti wa soko. Na hii huduma ndugu zangu sio kwa ajili ya Mavunde Garden tu. Mwenyekiti, kama mna huduma ambayo mnaweza kutoa kwa soko zima, kama mnaweza mkajiunga, ni huduma nzuri sana ambayo hata leo ukipata matatizo ya kuumwa wanakulipia wewe na ndugu, nafikiri kama watatu wanne hivi, lakini ni kifurushi kizuri ambacho mnaweza kukimudu naamini. Kwa hiyo ijayo nitawaleta hapa kwa ajili ya huduma hii. Kwa mwenyekiti wa soko, mtakaa nao kikao na baadaye mtafanya utaratibu kutoa elimu hii kwa soko zima. Wale ambao wako tayari kujiunga na huduma hii wajiunge, lakini mimi nitaomba kwanza waje wawape elimu, mjifunze na muelewe vizuri juu ya huduma ambazo wanazitoa. Naamini itasaidia sana kutatua changamoto nyingi za wananchi wetu. La nne, mliniomba kuhusu viti ili mfanye huduma katika misiba na shughuli mbalimbali, mkodishe. Mliniomba viti 150. Leo niko hapa kuwakabidhi viti 100 vile pale mnaviona kama sehemu ya kuboresha kikundi chenu. Kwa ndugu zangu, risala yenu nimeijibu kama mlivyoniomba, lakini mimi naongezea jambo lingine ambalo mkulisema kwenye risala yenu. Hivi sasa wafanyakazi wengi wa serikali ikifika saa 11 wakitoka kazini, wengi huwa wanakuja kupanga magari yao hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Sasa mimi nitaka niye wakina mama kupitia kikundi chenu, kina mama na kina baba wa Mavunde Garden na soko kwa ujumla, nataka niwatafutie fursa kupitia taasisi na maofisi ya serikali hapa, ambayo pia mimi niko tayari kuwasaidia kwa dhamana, tukapata kama ni kigari kidogo au siku hizi kuna maguta yale. Nataka soko la majengo katika dunia leo ya kisasa, badala ya kumsubiri mtu kuja kukagua hapa, kuja kununua hapa bilinganya, mimi nataka kupitia kwa uongozi wa soko wa mwenyekiti hapa na Mavunde Garden, kazi nitaifanya mimi. Nataka niwatafutie soko la uhakika ambao mtakuwa mnapaki bidhaa zenu vizuri na zinasambazwa katika maofisi ya serikali. Wao wasije hapa, ninyi muwapelekee na muongeze soko la bidhaa zenu.
Naamini hiyo inawezekana sana, si ndio?
Ndio.
Badala wale wengine watakuja sokoni, lakini kuna soko kubwa sana ambao hamjalifikia la maofisini kule, ambao wao mkiwarahisishia kuwapelekea huduma mnakuwa mmefanya jambo kubwa sana. Yaani mtu anatoka kule eneo la mji wa serikali Mtumba, anakaa zake Mkonze au anakaa zake Ipagala, anataka apate huduma, anatoka kule anakuja mpaka mjini, ananunua, anarudi zake Ipagala. Ukimpelekea umerahisisha vitu vingi sana. Akitoka kazini baadaye kuja sokoni anakwenda nyumbani moja kwa moja, lakini wewe umempata mteja ambaye katika hali ya kawaida usingempata kiurahisi sana. Kwa mimi nataka nitoe mfano ili masoko mengine Tanzania yaige kupitia soko la Majengo. Kwa na hii pia na yenyewe nitazungumza nao. Mnaweza mkawa mnakusanya bidhaa zenu kupitia kigari kidogo, ikaenda Mtumba, kikauza maofisi yote ya serikali, afu kikarudi kapakia tena mzigo, hivyo hivyo mkawa mnafanya. Na jambo hili linawezekana sana. Na mimi naamini kabisa kwamba jambo hili linawezekana na tutaelekea utaratibu mzuri. La mwisho ambalo hamkulisema kwenye risala yenu, mimi natamani haya ambayo haya mazao haya, mimi natamani mwe ninyi wenyewe wazalishaji. Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Mpo tayari kulima?
Tupo tayari.
Mpo tayari kulima?
Tupo tayari.
Niwatafutie shamba,
Tafutie shamba.
mtalima?
Talima.
Haya, mimi nawanunulia shamba kikundi chenu, shamba nawanunulia mashamba ekari 2.
Ndio.
Na Jumamosi kama mtakuwa na nafasi, mwenyekiti wenu Mavunde Garden pamoja na katibu na wajumbe watatu mtawalipia nauli na mtu nitaunganisha naye. Nendeni mkayaone yale mashamba, mkiyapenda mimi nitanunua kwa niaba yenu. Ni mashamba ambayo hayahitaji maji, ndo maajabu yake. Ni mashamba ambayo hayahitaji maji, ndo maajabu yake. Ni bonde kubwa sana, liko kata ya Chihanga. Hivi sasa maji yamejaa, maji yakiwa yanakauka ndo watu wanalima. Kwa hiyo ukipanda hauhitaji kumwagilia, na ndio ambao wanauzia hii bilinganya na matikiti kutoka kule shambani. Nataka mkalime ninyi wenyewe sasa. Kwa hiyo nimekamilisha risala yenu. Nimekamilisha risala yenu. Nimewaletea viti na hapa milioni 2, nawanunulia shamba ekari 2, na Jumamosi nawafungia TV yenu na kingamuzi cha Azam. Mama Samia wewe. Ndugu zangu, sasa mimi nimemaliza. Najua kuna jambo kubwa sana hapa mnatamani sana mlipatie majibu. Niliposema kuhusu maboresho, kuna watu wamekuwa na sintofahamu kwamba inakuwaje sasa. Sawa? Bahati nzuri ni kuwa tumefanya katika maeneo mengi. Lazima tushirikishane hatua zote na tushauriane pia namna ya maboresho yanayopaswa kufanyika ili tusiathiri maisha yenu ya kawaida. Nilikuwa namtafuta injinia wa mradi hapa sijampata, lakini mwenyekiti na mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa hapa na mheshimiwa diwani, mimi nikimpata nitamuunganisha kwenu, atafute siku waje hapa watuambie marekebisho yanayofanyika hapa ni yapi, na atachukua muda gani, na atahitaji nafasi kiasi gani, na nini nafasi ya wafanyabiashara waliopo ndani ya soko hivi sasa. Hilo lazima tukubaliane mapema. Lazima tukubaliane mapema, maanake kama tukianza mifereji tuanze mifereji, lakini tusiwaathiri watu wengine ambao hawako katika maeneo ya mifereji. Ukihamia eneo lingine iwe hivyo hivyo, ili maisha yaendelee, sababu maisha yenu yanategemea kilichopo sokoni. Kwa hilo tutashirikiana nao vizuri, Na tuweke utaratibu mzuri. Ndugu zangu wanasokoni, baada ya kuyasema haya, yale yaliyonileta mimi nimeyamaliza, lakini naomba nisiondoke bila kusikiliza kero hata mbili tatu hivi ambazo zinawakabili na changamoto mlizonazo.
Nafanya hapa kazi za kuuza sumu, sumu ya panya. Ila mheshimiwa mbunge, si tuna kero kwa sisi wauzaji. Wagambo wanakuja hapa wanatukamata, unaona tunauza sisi vitu tunaenda kuchukua dukani kwa hela, kwa gharama zozote tunaenda kuchukua, tunalipia hela, lakini wagambo wakija hapo wanatukamata kama tunaonekana tumeuza madawa au tumeiba, unaona, mpaka mwisho wa siku wanatukamata, unaona, wanatupeleka jiji, wanatuchukulia vitu vyetu bila ridhaa, tunaonekana kama majambazi. Mimi nina videli vyangu viwili vitatu tayari viko kule jiji, pamoja na viatu silipa pea 6. Nimekuja hapo nimechukuliwa hapo. Malalamiko yangu ndo haya.
Naitwa Pendo. Kero yangu kubwa mimi, manispaa wanakuja wanaingia kwenye nyumba za watu na kuwachukulia wajasiriamali vitu vyao. Jana gari imekuja pale kwa Mama Asha, imebeba vitu vyote, kaenda pale kwa Majuli, wameingia mpaka ndani, wamechukua mali zetu. Watu wanalia lakini hawaonei huruma, wanaondoka na vitu vyao. Ndio kero yangu kubwa hiyo mheshimiwa.
Nazungumzia mazingira ambayo mgambo hawafuati taratibu zao, ambapo walipaswa kufuata taratibu na pasipo kutumia mabavu. Lakini hiyo pia haihalalishi mtu kuvunja sheria. Nitakuwa kiongozi wa ajabu kama na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhamasisha uvunjifu wa sheria. Kama kuna maeneo yamekatazwa, yamewekewa utaratibu, naomba tuyaheshimu ili tusiingiliane na hawa watu wa mgambo. Hilo naomba tukubaliane kwa pamoja. Hoja yangu mimi ni pale ambapo uko ndani ya utaratibu lakini bado wanakuja kukuletea fujo, kukunyanyasa na kukuletea vitisho. Hiyo ndio hoja yangu kubwa. Katika mazingira hayo nilishamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tumekubaliana lazima tukae nao na tuzungumze nao namna bora ya kuweza kushughulika na wafanyabiashara wetu. Tusingependa kuona mnapitia changamoto hizi, lakini pia nasema hivi ni kwamba maneno yangu haya hayahalalishi kwamba kama kuna maeneo yameshawekewa utaratibu, mimi ndo nimekuja leo hapa kutoa ruhusa kwamba utaratibu uvunjwe. Hapana, sio maana yangu hiyo. Maana yangu ni kwamba taratibu za kudili na watu wetu hapa zifuatwe, wasinyanyaswe. Hata kama mtu yupo katika maeneo ambayo ya kuvunja sheria, hauna haja ya kumwagia vyakula vyake, hauna haja ya kumpola, kufanyaje, mwambie katika utaratibu mzuri atoke, kwa sababu vinapofanyika hapo ndio ambao hatukubaliani navyo. Kama mtu kavunja sheria, taratibu hizo ziende katika mkondo huo, watu waelimishwe, lakini waondolewe katika mazingira ambayo haiwezi kumtia umaskini wala hasara. Hiyo ndo changamoto yangu kubwa. Sasa la mama yangu pale na yenyewe nimelipokea, nafikiri nafanana na ile ya kwanza, nafikiri nimejibu yote kwa jumla.
Sawa sawa, sahihi kabisa.
Ambalo nimewaambia watu wa jiji, na mimi kila siku huwa naliota na linawezekana. Duniani leo watu wanaishi kwa kutumia maarifa na ujuzi na elimu walizozipata. Tunazo nafasi zingine ambazo tunaweza tukazitengeneza kwa ajili ya wafanyabiashara wakawa rasmi. Na nishapeleka mapendekezo yangu kwa wale ambao hawapo katika mifumo rasmi kama ndani ya soko. Tunaendelea kuweka utaratibu mzuri wa kutafuta maeneo mengi zaidi ili kila mtu akae sokoni na watu wafanyie biashara ndani ya maeneo ambayo yamepangwa na kupitiwa na kukubaliwa wote kwa pamoja, ili tuondokane na hizi adha za wengine kuwa barabarani, wengine kuwa ndani ya soko. Nafikiri tukifanya hivyo tutakuwa tumewasaidia na wale ambao wako barabarani. Kwa ndugu zangu, tuendelee kushirikiana na mimi nitatatua changamoto hizi ndani ya muda mfupi ujao. Mipango iko mingi, tunaendelea kuisimamia.
Kama mlivyoona tumekuja na Machinga Complex ile, lakini vile vile tunaendelea na kujenga katika maeneo tofauti tofauti. Kule Chang'ombe kuna soko la Mavunde ambao tulilijenga. Sasa hivi najenga soko lingine Ihumwa, kwa wale wanaotoka mbali watafanyia biashara kule kule. Naendelea kufanya hivyo maeneo tofauti tofauti, ili kila maeneo wapate huduma kama hizi na watu wasitembee sana barabarani na kupigwa na jua. Hiyo ndio dhamira yetu ya kuwasaidia wananchi wetu wa Dodoma. Kwa natumaini nimejibu maswali yako hayo ambayo umeuliza pamoja na mama. Sasa nimemaliza, naomba mniruhusu nenda nikakabidhi viti sasa kwa ajili ya kikundi cha kina mama na kina baba wa Mavunde Garden. Asante.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.